Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko Marekani. Kwa mujibu wa Ustaz Juma na Musoma, mmoja kati ya wadau maarufu sana wa mziki wa Bongo Flava. Huyu jamaa bwana, nadhani kwa watu ambao wamefuatilia hii game tokea mnamo mwaka 2011 hivi kuja mpaka 2020, 2017. Ustaz Juma alikuwa ni moja kati ya majina makubwa sana katika mziki huu hapa wa Bongo Flava kutokana na support ambayo alikuwa anawapatia wasanii tofauti tofauti wa game ya mziki huu wa Bongo Flava kama vile wakina PNC, wakina Sharo Millionaire kama unakumbuka kipindi kile, bila kumsahau hata hao wakina Diamond wenyewe pia alishawahi kuwapa support kubwa sana back then, na wasanii wengine wengi sana ambao walifanya vizuri kwa kipindi hicho. Ukizungumzia wasanii ambao walikuwa wanafanya comedy pamoja na mziki, basi Ustaz Juma na Musoma alikuwa ndo mtu ambaye anawasupport wakina Kitale na wengine wengi. So Ustaz Juma alimmanage mpaka Dogo Janja kama unakumbuka vizuri, kuna time ambayo Dogo Janja alizinguana na Madee, akahamia Mtanashati Entertainment ambayo ndo ilikuwa lebo ya Ustaz Juma na Musoma. So Ustaz Juma sasa hivi bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni wachambuzi, msemaji maarufu tu wa vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa mujibu wa Ustaz Juma bwana ametupa za ndani kabisa, na kuna video nyingi sana zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Ustaz Juma akiwa anazungumzia hii issue ambayo imetokea hivi karibuni, yani wazungu wanasema recently huko Marekani. So kitu ambacho amesema Ustaz Juma bwana ni kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy, kwa sababu siku kadhaa zilizopita Harmonize alikuwa yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy World Tour. Na wakati yuko Marekani ni kwamba Ustaz Juma amefunguka kwamba alipata moment ya kuonana na OBAMA. Yani OBAMA alionana na Harmonize, lakini OBAMA ndiye mtu ambaye amemrecognize au amemkumbuka au amemfahamu Harmonize na kushauti kumuita Harmonize na vitu vingine kama hivyo, akapiga picha na mambo mengine kibao, kitu ambacho mwenyewe Ustaz Juma anadai kwamba ni issue ambayo inadhihirisha kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana, hata huko Marekani anafahamika mpaka na aliyekuwa rais wa United States of America, yani USA, Barack OBAMA. So hapa tuna video, tuna audio na video ambazo zinamuonyesha Ustaz Juma akiwa na explain hiyo issue. Nataka umsikilize hapa alafu tuendelee.
Oh, Harmonize. What's up, man?
Hiyo ndo salamu ya OBAMA kwa Harmonize alipomuona Harmonize katika moja ya mall za Washington DC, Marekani. Ya OBAMA alipomuona Harmonize katika mall iliyopo Washington DC, Marekani.
Oh, Harmonize. What's up, man?
Hiyo ndo salamu ya OBAMA kwa Harmonize.
Yeah, so huyo ni Ustaz Juma na Musoma anadai kwamba OBAMA alivyomuona Harmonize bwana akamsalimia kwamba oh Harmonize what's up man na vitu vingine kama hivyo, na anadai kwamba location ambayo hilo tukio lilitokea ni moja kati ya malls. Nikisema malls namaanisha ni zile sehemu ambazo za manunuzi ya bidhaa mbalimbali kama vile Mlimani City au ile Rock City Mall kule Mwanza, na sehemu nyingine tofauti tofauti zilizopo hapa Tanzania. So ni sehemu zile kubwa za manunuzi bwana ya bidhaa, ndio humo ambapo Harmonize alikutana na OBAMA, na hiyo location ilikuwa ni Washington DC huko Marekani, ambapo ndo makao makuu ya White, yani hiyo ndo sehemu ambayo White House ilipojengwa huko. Yani tukizungumza kama hapa Tanzania basi ni Chamwino kule Dodoma. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hiki kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma sio kwamba amekizungumza mara moja tu, hapana, ni kitu ambacho amekitilia msisitizo mara mbili mara tatu, na hata Harmonize mwenyewe pia aliposti katika page yake kuhusiana na hii interview nyingine ambayo Ustaz Juma alifanya na kuzungumzia au kutilia mkazo swala hilo hilo la kwamba Harmonize alionana na OBAMA huko Marekani.
Nilisikia amekutana na OBAMA. Oh, Harmonize! OBAMA akashtuka alipomuona Harmonize hakuamini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa hiki kitu ambacho Ustaz Juma na Musoma bwana amekifanya au amekizungumza kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu hizi clip zimeenda viral huko mitandaoni, ni kwamba tumepita katika page tofauti tofauti kuangalia maoni vile vile ya wadau wanazungumziaje hii issue kwa ujumla baada ya Ustaz Juma kufunguka hayo yote kwamba Harmonize amekutana na OBAMA kule Marekani.
Okay, kuna mtu hapa anaitwa Fadhila amesema kwamba aisee, huyu ndo alikuwaga godfather wa Bongo Flava kweli? Ameuliza hivyo those days, but maisha yameshamchanganya huyu mzee, ameanza kupagawa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli wewe mzee tafuta pesa utakuja kupelekewa moto, acha shobo kwa wanaume wenzio. Kwa mtu anasema kwamba bwana du, bwana hata huyu na yeye pia analipwa na Harmonize ili mradi tu azungumze vitu vya kijinga kama hivi. Kwa mtu anasema bwana, kumbe una maneno ya kipumbavu mzee, pole sana na meno yako bandia. Kwa mtu anasema WhatsApp men au WhatsApp hii hii tunayotumia kwenye simu. Kwa mtu anasema wewe mzee wakuaishe unaanza kuchanganyikiwa. Okay, amesema kwamba yani Ustaz Juma wamuaishe ameanza kuchanganyikiwa. Kwa mtu anasema bwana du, hivi hata huyu pia anaongea vitu kama hivi kweli na familia yake inamsupport au anamwacha tu aendelee kuongea na kuadhirika huko mitandaoni? Kwa sababu bwana wewe mzee, fanya maisha yako, umri wako umeenda, acha ushakunaku. Kwa sababu wewe mzee, hebu acha uongo. Kwa sababu bwana pole sana mzee baba. Kwa sababu kwamba utabaki hivyo hivyo kama zezeta tu, wewe baba mtu mzima, lakini ni mtu wa ovyo sana. Ya, hizo ni comment, na comment ambazo tumekutana nazo hapa mitandaoni ni kwamba zinaonekana ziko very negative, yani haziungi mkono kitu ambacho Ustaz Juma amekisema. Nadhani watu wengi sana hawaamini kabisa kitu ambacho amekizungumza kwamba eti Ustaz kwamba Harmonize amekutana na OBAMA katika moja kati ya mall huko Washington DC Marekani, na yani OBAMA mwenyewe ndo alianza kuleta shobo kwa Konde Boy. So hivyo ndo vitu ambavyo watu wamevizungumza. Watu wengi sana hawajaelewa, hawajamwamini kitu ambacho Ustaz Juma amekisema. Lakini kuna comment nyingine hapa mbili nataka nikusomee taratibu kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye kuna watu hapa wameandika comment ndefu. Kuna mtu anasema kwamba jamani, wa Tanzania sisi ni ndugu, tumuokoeni huyo mtu. Jamani, serikali ya Tanzania tunaomba matibabu kwa ndugu yetu huyu mzee. Jamani, sisi tunaona ni vitu vya kawaida, wakati wengine wanaona kabisa hii, wakati wengine pia wanaona kama ni vile ni comedy. Kumbe tunampoteza Mtanzania mwenzetu kwa matatizo ya afya ya akili. Kwani Mirembe inafanya nini jamani? Wakasaini fomu haraka, huyu mzee akamatwa apelekwe wodini. Haya mambo hayo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba unamharibia mtoto wa watu, wewe muache mwenzako afanye mziki kuliko kujifanya kwamba ni chawa wake, kumbe unamtengenezea maadui bila sababu. Kama ulishindwa kusimamia wasanii wako huko zamani na umaarufu wako na pesa ambazo ulikuwa nazo, wewe ni failure kwa sasa hivi. Huyu anaitwa Muya 259 ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ndio maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma kwamba OBAMA amekutana kwenye mall na Harmonize huko USA Washington DC na kumletea shobo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.